Lakini ukimaliza ukatumia aya moja ndani ya Biblia tena ukaitumia vibaya, nataka nikurekebishe, alafu nikupige msasa, alafu niendelee na aya zako saba. Nikimaliza nazo sasa nikutie shuoni. Msomaji amesoma 15 18 Wakorintho wa kwanza, hebu isome.
Mwalimu, ndiyo. Inasema, na hapo waonao waliolala katika Kristo wamepotea.
Aha. Sasa yeye akajenga hoja, ukilala ukiwa Mkristo umepotea. Hiyo ndiyo hoja yake hapo. Lakini hiyo aya ina muktadha. Msomaji, hebu anzia 17.
Niko. Inasema hivi, na kama Kristo hakufufuka,
Inasemaje? Kama Kristo hakufufuka,
imani yenu ni bure.
Kwa hivyo muktadha, Dr. Sule, kwa hiyo aya ni kama Yesu hakufufuka, waliolala katika Kristo wamepotea. Waliolala katika Kristo wamepotea ikiwa Kristo hakufufuka. Hiyo ndio muktadha wa hiyo aya. Sasa swali, alifufuka? Sasa soma hapo 20, aliacha hapo.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
ndio limbuko lao Kwa hivyo waliolala katika Kristo hawajafanyaje?
Hawajapotea.
Hapo alijua kuna msumari, hakufika hapo, alikata nusu. Sasa kitu kingine ambacho nimegundua, Dr. Sule, ama Waislamu, wacha nisimtaje yeye, wacha niweze kuongelea Waislamu katika mada ya leo. Si ati ya kwamba hatujasoma Qur'ani. Qur'ani kwanza, mimi nisije nikasemea mtu. Qur'ani nimeisoma kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, nikaimaliza yote na nikarudia tena. Kwa hivyo usidhani hizo haya unatoa sijazisoma, nimesoma. Kwanza Qur'ani 3:19 nimeisoma, lakini niko na hoja ya kuivunja. Sasa naomba niivunje, ukija Sule ujenge tena tuone. 3:19 Qur'ani, soma.
Inasema, Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Uislamu.
twende. Aha. ni Haya maneno ndiyo nina shaka nayo. Haya maneno ni ya nani? Kwa sababu kama ingekuwa ya Mungu, Mungu hangesema dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kama ingekuwa ya Mungu angesema dini ya haki mbele yangu. Kwa hivyo Sule, naomba ukipanda, naomba aya katika Qur'ani, Mungu anasema Uislamu ni dini yangu. Kwa nini Mungu asemewe? Anasemewa kwa nini? Kwa nini asijisemee? Kwa mfano, kwanza Sule anasema mkutano wetu ni wa elimu, anasema hivyo tena, anarudia mkutano wetu ni wa elimu, tena umeandikwa hapa mdahalo wa kielimu. Alafu Sule alipoingia hapa akasema ni nini maana ya dini, akaweka maneno yake, hakusoma mahali hata gazeti. Ungetusomea mahali utuambie vitabu vinasemaje, dini maana yake nini, hukusema. Sasa nataka nikutie shuoni ni nini maana ya dini. Msomaji, Qur'ani 3:19.
Mwalimu, Enyi watu wa kitabu,
Enyi watu wa kitabu,
kwa nini mnawazuilia watu?
Kwa nini mnawazuilia watu na njia
na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwa hivyo maana ya dini ni njia. Dini ni Kiarabu, Kiswahili ni njia. Yaani leo tunaulizana njia ya kweli ya Mungu ni gani? Hiyo ni Kiswahili. Kwa Kiarabu tunaulizana dini ya kweli ya Mungu ni gani? Ndiyo mada. Maana dini ni njia. Na wewe nikakubatiza wewe na huyu nikambatiza huyu, mimi najua nazika Uislamu wote Tanzania, maana Uislamu wote huko kwa mgongo wa Sule.
Sasa naomba nisije nikatumia Qur'ani kuweka tafsiri ya maana ya neno dini. Wacha nitumie Biblia. Nimetumia Qur'ani kwa sababu anaikubali. 6:4 Ayubu.
Inasema hivi katika Ayubu 4:6.
Ayubu 4:6. Soma hiyo.
Je,
Na wanampigia kelele sana hawa wazee. Muacheni atulie huyu mwalimu. Soma hiyo.
Je, dini yako sio mataraja yako
Je, dini yako sio mataraja yako na matumaini yako
na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako?
Kwa hivyo Biblia pia inaweka wazi dini ni njia, dini ni njia. Lakini sasa kile ambacho tunaulizana, kuna njia ngapi? Hatuongelei barabara hii highway, hapana, hiyo inaitwa barabara. Tunaongelea njia ya kumwabudu Mungu, njia ya kumfikia Mungu. Hiyo ndio inaitwa dini. Dini si kiumbe. Mimi nawashangaa hata mnaambiwa hii dini ya Uislamu ate iliumbwa. Dini si kiumbe, hapana. Dini ni njia ya kumwabudu Mungu, si kiumbe, hapana. Sasa naomba unisaidie msomaji, kitabu cha Methali 12:15 inasemaje?
Inasema, iko njia
Iko njia
ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
ionekanao kuwa sawa machoni pa mtu, Sasa sikiliza sura sasa.
lakini mwisho wake.
Sikilizeni katika meza ya kihadhiri ya Kiislamu. Ningewaomba muwe watulifu, ndio muweze kunisikiliza, msije mkakosa kunisikia. Ndio ninaomba tu, sina ubaya. Ni ombi tu, msikasirike. Naomba tu mnisikilize. Haya, hebu soma andiko hiyo. Inasemaje?
Iko njia
Iko njia
ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti.
twende, Kwa hivyo njia za mauti ziko nyingi, dini za mauti ziko nyingi, lakini ya kweli na ya uzima ni moja peke yake, na ndiyo tunatafuta. Kwa hivyo mimi sikatai Uislamu ni dini, mimi sikatai. Kile ninachokataa, dini ya Uislamu sio ya kweli ya Mungu, hiyo ndio ninakataa. Sasa natakikana kufanya hivi, natakikana kusema kama Uislamu ni dini na ninakubali ni dini na sio ya Mungu, ni ya nani? Hiyo nitajibu. Sasa Sule ametoa Qur'ani 6:126. Dini hii ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka, ndivyo ametoa aya, na kweli aya inasema hivyo, lakini mimi